Right. Asante sana. Maridadi. Oh, na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwenye picha The Dracula 2000. Dracula 2000 ndilo title kamili basi mtazamaji la horror cinema na hero picha na kuandalia due to public demand. Hero picha manzi na kuandalia due to public demand. John Lee Milner ndiye jamaa na starring kwenye horror cinema basi kwa jina Simon Shepherd. Gerard Butler utakuja kumpata kwenye horror cinema. Harakadhabishi utakuja kupata watu kama vile kina Jennifer Esposito. Asante sana. Danny Masterson. Danny Masterson basi ni miongoni mwa watu waliweza kuhusika kwa kuandalia kwenye horror cinema kina Jerry Ryan na Sean Patrick Thomas. Sean Patrick Thomas. Omar episode. Christopher Perma walihusika wote basi kumake sure kwamba na kwetu wameweza kukuandalia kwenye horror cinema. Yani kwa ufupi watazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, huku bishi tukiandamana na ma introduction ya sinema. Na wakati basi mtazamaji introduction ya sinema inakuingilia story kama hiyo, tunakuingilia hapa basi moja kwa moja hadi kwa upande wa Uingereza zaidi mwaka 1897, endapo tunakuja kupata hapa basi kumbe kuna wasi fulani wameweza kuangamiza story kama hiyo. Cheki, kuna watu fulani, kuna wadhi fulani wameweza kuuawa star kama hiyo, na ukitazama mtazamaji design na basi wameweza kuuawa nayo ni design tofauti sana na venye watu wengine huwaga wanauawa. Elewa, ni kitu ya kawaida kuona mtu amepigwa risasi, ni kitu ya kawaida basi kuona mtu amekatakatwa basi na machete, lakini hawa venye wameuawa mtazamaji, wameuawa basi kwa jina basi ni tofauti tena zaidi. Mwanzo utashtukia wengi wao wameuawa na wakasusiwa maini zao. Unaona? Wameuawa na wakasusiwa maini zao, na ndio kisa na maana basi unaona panya aina ya mutebei. Ndio kisa na maana basi unaona hapa kumejaa panya aina za mitebei zinatembea tembea ara hizi zikiona ngaro hapa bishi kama zitaweza kupata kitu ya kususi. Ina maana bado mtazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, huku bishi tukiandamana na ma introduction. Joel Sosiona aliweza kuhusika rutikando. Patrick Reiser akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamera wa sinema na mwisho wa ma introduction. Na huku mtazamaji tukimaliza na ma introduction ya sinema, tunakuja kupata jamaa fulani kama huyo. Unaona kuna jamaa fulani mtazamaji amevalia kabuti. Na mtazamaji tulikuwa mwaka 1897. Hebu sasa tukuingilia upande wa London mwaka 2000. Asante sana. Tukuingilia mtazamaji hapa barishika basi moja kwa moja hadi kule upande wa London. Elewa kwa nyinyi wote na ambao hamjawahi faulu kuingia ndege kukuja hapa kwetu London, hivi ndivyo kuna kuaga. Unaona? Huku kwetu London watazamaji hakunaga vumbi. Unaona? Huku kwetu London hakunaga kitu kama vile KDF. Sisi tunakulaga vitu zinaitagwa baga, zingine zinaitagwa siri, na ingine sasa imetokea juzi inaitagwa kwedeno. Ni vitu na ambazo sisi tunakulaga huku kwetu. Lakini sasa huko kwenyu nyinyi mko Kenya, nasikiaga ati mnakulaga vitu zinaitagwa ati KDF. Sasa KDF unawezaje ukakula na si itakupiga risasi ya mdomo? Haya, sawa sawa. Hebu tukuje kupata hapa basi mdhe fulani kwa jina Ibrahim Van Helsing.
No, it's not crown.
Kuna mdhe fulani mtazamaji kwa jina Ibrahim Van Helsing, mwenyewe ndiye huyo. Na Ibrahim Van Helsing ni mtu na ambaye huwaga anapenda sana kununua zile mambo zamani, vitu mambo zamani. Unaona? For example mtazamaji, tuseme for example wewe uko na godha yenye ilikuwa inavaliwa na mtu kama Nuhu. Ukiletea huyu mtu anaitwa Ibrahim Van Helsing atanunua. Unaona? Kwa hivyo alikuja akaletwa hapa bila shaka basi uta wenye uliweza kutumiwa na mtu kama vile Goliath. Akauliza kwa hivyo Goliath alikuwa anatumia hii, akaambiwa ndio. Na mwenye ameweza kumletea hapa bila shaka basi ni jamaa kwa jina lake Simon Shepherd. Simon Shepherd ndiye jamaa na aliyestar ni kamili kwenye horror cinema. Simon Shepherd mwenyewe ndiye huyo. Anamfanyiaga Ibrahim Van Helsing kazi. Unaona? Anamfanyiaga huyu mzee basi kwa jina Ibrahim Van Helsing kazi. Rutikanda kabisa kuna mazi fulani kwa jina Solina. Solina alikuingilia.
Okay, good night then.
Haya, Solina mwenyewe ndiye huyo. Wanafanyaga kazi pamoja na kijana wetu Simon Shepherd. Unaona? Wanafanyaga kazi pamoja na kijana wetu basi Simon Shepherd. Alright. Lakini alikuja kumuuliza, hii Selina, si unajua leo ni weekend. At least maze twende nikupeleke dinner. Lakini maze alimwambia,
Does English charm work on English women?
Why not, Selina? One reason.
I don't date men that I work with.
Yeah, I don't date men who I work with. Mimi siwezi nikaenda date na mtu na ambaye tunafanyaga kazi na yeye. Ai. Na si zile weekend zingine huwaga tunaenda out. Maza akamwambia hii sitaki kwenda out. Mimi niko na shughuli zangu, kwa hivyo tafadhali enda ukatafute chips burger. Sasa enyewe jamaa wetu alichomoka. Na wakati tuliweza kuchomoka star kama hiyo kijana wetu, wakati tuliweza kuchomoka kuliko ingilia jamaa fulani kama huyo. Kuliweza kukuingilia hapa barishika basi mtazamaji jamaa fulani kama huyo. Pahali jamaa wetu anafanya kazi kunajulikana kama vile Carfax. Unaona? Ni kampuni na ambayo inajulikana kama vile Carfax na inamilikiwa na mzee kwa jina Ibrahim Van Helsing. Lakini sasa kulikuingilia hapa barishika basi jamaa fulani na ambaye basi amevalia kama mwanapolisi. Cheki. Mniga mwenyewe ndio huyo. Akauliza, "Hey, nimesikia ati hapa kuna watu wamevamia." Akaambiwa hakuna watu wamevamia. Oh, kama hakuna sasa ni wakati unavamiwa. Kumbe ni gaidi. Cheki. Alikuingilia. Kisha wakaanza walinzi mtazamaji ardhi hizi. Mwanzo sasa hichi ni kikosi cha magaidi. Hii ni selection ya majambaza. Hii ni kamjeshi ya majangri. Unaona? Hii ni kama jeshi mtazamaji ya majangri. Walala yaye. Ashalala. Walikuingilia. Ni kikosi cha kimagaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawa hichi ni kikosi cha kimajangri. Na wakati waliweza kudunda wakamechukua kwamba na kote hapa basi mitambo kama vile basi mitambo za kuweza kuweka ulinzi ardhi hizi zimeweza basi kuweza kuzimwa mara moja. Unaona? Kodi zote wakatoanisha hapa basi execute password. Asante sana, waweze kuweka password zao zingine mpya. Mwanzo kuna operation fulani mtazamaji wanataka kufanya ardhi hizo. Na unasikia mwenye hii kampuni ya Carfax anajulikana kama vile Ibrahim Van Helsing. Na Ibrahim Van Helsing yeye ananunuaga zile vitu mambo zamani. Nimekuambia kitu kama vile kamulira yenye ilikuwaga inavaliwa na Nuhu. For example, umuletee kitu kama suduria yenye ilikuwaga inavaliwa na nani huyu Delaila. Ibrahim Van Helsing atanunua. Usiniulize atapeleka wapi, mpigie simu umuulize ng'ombe. Haya, sawa sawa. Alright. Ibrahim Van Helsing. Lakini mtazamaji utastaajabu, huyu Ibrahim Van Helsing sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Mwanzo kuna tumenyoo fulani, cheki. Kuna tumenyoo fulani na ambapo anakuwa amefunga ardhi hizi. Huyu Ibrahim Van Helsing. Kuna menyoo. Imagine mtazamaji, kuna pahali umeweka menyoo, menyoo, monyoo. Na utazama vizuri sana mwanzo hawa magaidi na wao wako hapa barishika basi mpaka na fingerprint zake Ibrahim Van Helsing. Mwanzo kuingia ardhi hizi unahitaji fingerprint, unahitaji hapa barishika basi ultra ray za jicho lake Ibrahim Van Helsing. Wametoa wapi? Lazima kuna mfanyakazi wake Ibrahim Van Helsing anasaidiana na hawa magaidi. Mwanzo kupata vitu kama vile mtazamaji, fingerprint za mtu inahitaji basi akuwe ni mtu na ambaye mnajuana, mtu na ambaye basi mnakaribianaga, mtu na ambaye basi mnachekaga pamoja, mtu na ambaye huenda mnahudhanaga ororo. Unaona vitu kama hizo. Sasa wakati huo huo magaidi walikuingilia wakaingia hapa barishika basi kwa chambers, yani kwa safe kama hii shisha. Ulolo yaye. Walikuja wakajiseti ndani ya safe. Hapa kuna kisefu mtazamaji basi kimeweza kuwekwa ardhi hizi. Hichi ni kikosi cha kimajangri. Hichi ni kikosi cha kimajangri. Na wakati uliweza kududa upande wa ndani, wakapata hapa kuna vitu za zamani. Na Solina kumbe ya kwa ardhi hizi. Kumbe mtazamaji tu ni kufahamisha kinagaubaga. Huyu Solina ndiye wamechora na hawa magaidi watu kama vile kina TJ. Unaona? Ndiye amechora na hawa magaidi akawafahamisha wakuja wapole ardhi hizi, na ndiye namba basi ameweza kuwatafutia vitu kama vile fingerprint zake Ibrahim Van Helsing. Unaona? Mwanzo anahofia huenda Ibrahim Van Helsing anafichaga madhahabu huku upande wa chini. Mwanzo unasikia Ibrahim Van Helsing huwaga ananunua zile mambo vitu mambo zamani. Akaingia hapa barishika basi ndani ya ile sifa. Manzi wetu Sorina. Mambo ni mdogo mdogo. Na uchunge sana wewe Sorina. Kidogo hivi. Ayai, aliguza hapa barishika basi skeleton ya kichwa cha mtu. Na utazame mtazamaji kwa ile skeleton inakaa iko na meno mbili na ambazo basi ni refu kuliko zile zingine. Cheki hapo kuna meno mbili refu kuliko zile zingine. Ai. Kidogo hivi TJ akachomoka. Sorina?
Marcus, you idiot!
Basi kamuuliza unataka kuniua? Unakuja hapa unanitishia. Lakini alimuuliza, yani umetuambia tukuje tupore hapa. Kumbe Hizi ni maskeleton wewe. Manzi alimwambia sikiza, Mr. Ibrahim Van Helsing hawezi akaweka huu ulinzi wote kufugia mifupa.
What old bastard you work for?
What about artwork or diamonds or gold?
Fucking crucifixes and coffee cups.
You don't build this kind of security without a gold mine to hide.
Yeah. Huwezi ukatengeneza this kind of security kuficha mifupa. Kwa hivyo lazima tutafute kitu na ambacho Ibrahim Van Helsing amekuwa akificha huku. Haya, hebu tukuje sasa mtazamaji kurudi upande wake Ibrahim Van Helsing. Mwanzo utazame hapa mtazamaji uone kuna munyoo. Ndio hiyo munyoo, akachukua munyoo kisha akainyonya damu yake yote. Unaona? Akachukua damu ya hapa barishika basi ya kile munyoo na akakichoma. Kisha akachukua ile damu akajidunga. Haya, haya. Bas, watazamaji mnasemaga ati mjawahi ona wazimu. Wazimu na ambaye anajua kuvaa suti. Sasa huyu ni wazimu direct official Moguruki. Unaona? Huyu ni official Moguruki. Kwa nini? Aliweza kujidunga hapa barishika basi nini? Aliweza kujidunga, na wakati aliweza kujidunga ile brungo, utazame vizuri sana. Mwanzo uone macho yake basi inabadilika stara kama hiyo. Haya, kwani huyu mtu ndambe basi yuko na mambo gani? Kwani yuko na maneno gani basi huyu mzee kwa jina Ibrahim Van Helsing? Hawa na wao wako na mapa. Unaona? Wako na mapa. Wakadai juu hapa kunaonekana kuna tuseke, yani kuna skeleton nyingi tena zaidi, huenda ni za kustua wezi na ambao wanaweza kuwa wakijaribu kuja kuiba hapa. Kwa hivyo wakaamua kufungua hapa. Lakini mtazamaji, nikuulize swali, hata kama ni dhahabu, unawezaje ukaficha dhahabu kisha kwa mlango unaweka msalaba? TJ, itabidi mufikirie na mfikirie tena wasia. Mwanzo kufungua walipata jeneza. Walipata jeneza mtazamaji, cheki. Walikuja wakapata jeneza akashindwa, haya ka ndogo kale kuguthika gwa andu. Kwani hapa ndipo kuna zikagwa watu, sisi na sisi tunasema ati kuna madhahabu. Tunaweza kuwa tumekuja kupata pahali watu wanazikagwa, sisi na sisi tunadhania ati ni madhahabu.
I said he guarded it like gold.
Sasa magaidi walianza kuletana juu, huku Solina anawaambia tutatoka hapa mpaka wakati na ambapo tutapata dhahabu. Lazima Ibrahim Van Helsing kuna kitu ya maana na ambayo anakuwaga ameficha huku. Na tafadhali mtazamaji, kama wewe ni mwizi, kama wewe ni mwizi, nataka leo hii kukupatia onyo. Nataka leo hii nikupatie onyo. Kama wewe ni mwizi. Hiyo kiherehere mnakuwaga nayo ati oh sijui ati huyu jamaa anavaaga vizuri sana, lazima ameficha pesa kwake. Mchunge sana juu sasa hawa waliona ati juu mzee kwa jina Ibrahim Van Helsing ananunuaga zile mambo zamani, vitu mambo zamani, wakadhania eti ako mpaka na madhahabu. Hakuna mtu amewaambia kuna madhahabu, lakini wao walidhania eti ako na madhahabu. Wakati walipata jeneza wakaamua kulifungua. Gaidi moja akafahamishwa aweze kufungua lile jeneza. Cheki. Sasa ni magaidi kujaribu kupata hapa basi kuona kama kuna kitu na basi wanaweza wakafanya nini? Kuna pahali na ambapo wanaweza wakafungulia lile jeneza. Kidogo hivi gaidi moja alisukuma, kusukuma, kumbe kuna mitego. Gaidi akadungwa kumalizwa. Akadungwa kumalizwa. Mwenzake kuchomoka upande wa nyuma, patwa mikuki kumalizwa. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hapa kulikuwa kumewekwa mabarbecue. Na wakati zile mitego ziliweza kurupuka, Mothe akasikia alarm, akadai
It's not possible.
that is not possible. Makosa. Kisha akachomoa masilaha mtazamaji, cheki cheki zile masilaha alichomoa. Gai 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 gai. Zingine ndizo zilikuwa zinatumiwa na Hitler. Unaona risasi inatoshana kama miwa. Risasi mtazamaji inatoshana kama miwa. Wololo yaye. Huku Solina anawafahamisha lazima tupate hizo madhahabu. Kwa hivyo lipua huo ukuta, hapo ndipo tunapita na hii jeneza. Hatuwezi tukawacha hii jeneza. Kitu inaweke, lakini mtazamaji tazama, damu yenye ilikuwa kwa lile jeneza ikamezwa. Alafu niambie tena dhahabu ziko hapo. Uniambie tangu lini mtazamaji dhahabu zikaanza kunyonya damu?
This.
Wow. Uniambie tangu lini dhahabu zikaanza kunyonya damu? Hawa na wao waliamua kulipua ukuta ili wapate pahali pa kuweza kupitia. Ukuta Ukalipuliwa star kama hiyo. Unaona? Ukuta ukaweza kulipuliwa star kama hiyo ili wapate hapa basi pahali na ambapo wataweza kupita. Asante sana. Wapate pahali na ambapo wataweza basi kuweza kupitia. Lakini DJ anasema hapana, hatuwezi tukatoka hapa bila lile jeneza. We kama udhoju kujani munisaidie, we teithie mikora yakwa nyo tutiraguteithia. Solina aliwaambia sikizeni, hatuwezi tukatoka hapa bila hili jeneza.
Leaving without the prize.
Yeah, we are not leaving here without the prize. Kwa hivyo ni mubebe hili jeneza. Lazima hili jeneza kuna madhahabu. Lazima ndani ya lile jeneza, mtazamaji, kuna madhahabu. Hivyo ndivyo na ambavyo magaidi wanaamini. Mwanzo kitu na ambacho kinawekewa ulinzi stara kama hiyo, lazima ni kitu cha dhamana. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo Ibrahim Van Helsing alifika, akaona maafa na ambayo basi imeweza kutokea Arznyoizi, na akaona jeneza na ambayo basi ameishi kulificha hapa bila shaka basi kwa zaidi ya miaka mingi tena zaidi imeweza kutoweka, akaona bana, hapa ni kubaya. Na wakati mtazamaji hii yote inafanyika, kuna manza mwingine hapa bila shaka basi kwa jina Mary. Mary na yeye anapatwa na ndoto kama hizo. Unaona? Anapatwa na ndoto kama hizo. Haya haya, anaona mtu ako na medhagiri inatoshana kama we. Haya, na unaona venye anatuwekea chero vizuri. Oi, elewa mimi mtazamaji, kwanza kuna vitu sitakagi kuona. Ati dem anakuja kunikaribia akiwa amevaa uruaru. Mimi sitakagi kuona. Juu hiyo uruaru anytime inaweza ikakosekana. Inaweza ikakosekana watazamaji. Na ndio maana mnashidagwa, hey, DJ kuliendagaje? Oh, mkakosana na huyu demu yako unaitaga Shakira. Mimi siku moja watazamaji, wacheni niwaambie ni kwa nini tulikosana na Shakira. Juu siku moja Shakira yeye amekuja. Unaona? Mimi niko kwa kazi yangu, natangaza kemoda, unaona? Vitu kama hizo. Sasa yeye na yeye akakuja na kauruaru. Kukuja na uruaru, mimi nikashikwa na githinyako. Kushikwa na githinyako, faster nikameza uruaru. In fact hata sikuitoa, nilirarua nikaimeza. Ile mambo Shakira aliona hapo, kutoka hiyo siku ananiambiaga hatakagi kunisikia. Hatakagi story zangu juu nili acha nisiendelee kuelezea, naona watu wengine hapa venye wananiangalia kama wanataka. Haya, Shiroki amoka wakinaniangalia kama kinataka. Haya, sawa sawa.
Mary, but maybe if you haven't.
Wakati huo huo, hebu tukuje kupata hapa bila shaka basi yule manze sasa mtazamaji kwa jina Mary na Mary wanapeleka hapo pande wa New Orleans. Haya, haya, cheki naye Ng'ang'aduma. Ng'ang'aduma mwenyewe ndiye huyo. Ng'ang'aduma amekuja kuzubaisha watu huku mtaani akiwa amevalia kama kighost. Unaona? Enyewe watu wanajua kutafuta pesa. Ng'ang'aduma anavaa kama ghost kisha anakuja kuomba pesa mtaani. Haya, sawa sawa. Hapa mtazamaji basi ni upande wa New Orleans. Unaona? Huku ni upande wa New Orleans. Na New Orleans ndipo pahali kuna manze fulani basi kwa jina Mary, na Mary amekuwa kipato hapa bila shaka basi mtazamaji na ndoto zisizo za kawaida. Wakati huo huo sasa mtazamaji na Ibrahim Van Helsing baada ya kujua kwamba na kweti basi lile jeneza limeweza kuibiwa, aliweza kumuita jamaa wetu Simon Shepherd. Akamwambia Simon Shepherd, manze tumeibiwa. Na sasa chenye kimeibiwa ndicho hatari shosha.
I don't understand your wish. No police!
Lakini alimuuliza Muthe, kwani ni nini hiki na ambacho unasema kimeibiwa?
Look, holdings were acquired in a manner not quite
Alimwambia sikiza Simon, vitu na ambazo zimeibiwa hatuwezi tukaambia wanapolisi, hatuwezi tukaripoti kwa wanapolisi ati tumeibiwa. Kwa nini? Mwanzo kitu na ambacho kimeibiwa ni hatia kuwa nacho. Where you going?
I must tend to this matter myself.
Akadai, it is time to settle things by myself. Wewe ndio utabakia hapo kuwa in charge.
Matthew, confide in me. You've always trusted me before. Christ, you've been like a father to me.
Lakini kijana wetu anamuuliza, ni kwa nini basi unataka kunidanganya? Hutaki kuniambia kwa nini basi ni nini na ambacho kimeibiwa? Hutaki kuniambia ni nini kimeibiwa? Lakini mzee alimwambia vitu zingine kijana hazijabuyagwi watu wote. Unaona? Sio vitu zote huwaga zinaambiwa kila mtu. Kwa hivyo wewe tayari nyo hizo. Niko na shughuli za kufanya, kwa hivyo wewe saria nyo hizo. Kumbe sasa mtazamaji, tukuja kupata sasa baada ya magaidi kuweza kuiba lile jeneza. Wao wanaamini kwamba na kwetu wamebeba madhahabu. Unaona? Wanaamini wamebeba madhahabu. Kwanza cheki venye wameng'ang'ana kufungua. Dhahabu sio ile haha, rĩu nĩ gũtonga gũtonga.
Blow like a goddamn safe.
Hey, we are not using explosives.
Na usijaribu kutumia vilipuzi juu wewe unapenda kulipua sana kilipui wewe. Ah, ninyi ndaga kuhuthira bomu kindu gigathuka kama inaharibika inaharibika mara moja. Kuna gaidi mtazamaji anapenda kutumia makombora. Lakini gaidi alisema lazima nijaribu kufungua hili jeneza. Mwanzo lazima tujue ni nini kiko ndani ya lile jeneza. Unaona? Lazima tuweze kujua nini kiko ndani ya lile jeneza. Alright. DJ naye wakiwa hapa bila basi na mazo wake kwa jina Solina wako wale hizi. Huyu kumbe naye alijikata makusha. Alijikata. Cheki maneno. Kadamu kakanyonywa. Wakujani tusaidiane kufungua hii kitu. Yeye ako na hoja sana mtazamaji kujua ni nini na ambacho basi kiko ndani ya lile jeneza. Lakini mtazamaji, nataka utazame vizuri tena zaidi lile jeneza. Ebu litazame na ulitazame vizuri tena zaidi. Mwanzo kulianza kutoka moshi. Cheki maneno. Kulianza kuchomoka moshi kwa lile jeneza. Walala yaye. Kulianza kuchomoka moshi kwa lile jeneza. Washalala. Kidogo hivi gaidi akastukia hapa kumejaa moshi, na hii moshi inanuka hapa barishika basi unyabo ya dimama. Kai nusu radhi ya dimama. Hii moshi mtazamaji inanuka kama unyabo ya dimama. Ha? Haya. Shida kwani dimama baada ya kufanya ukora alikuja kufungua hapa. Jamaa akafungua jeneza. Wa! Akaona ndani ya lile jeneza mtazamaji kumejaa hapa barishika basi nini? Kumejaa moshi kiki. Walala yaye. Ashalala. Ndani ya lile jeneza inakaa basi kumeweza kujaa moshi cheki. Sasa yakajua basi ishi ni dhahabu leo. Sasa hapa kumejaa dhahabu hapa. Hey, hizi ni dhahabu sasa. Lakini kutazama akaona hapa basi kuna mwili wa mtu na kuna minyoo. Unaona? Kuna mwili wa mtu na kuna tuminyoo fulani tuna msusi. Unaona minyoo hii ni minyoo ya aina gani? Lakini chenye kinamshtua mtazamaji ni kuwa mwili wa yule mtu umeoza lakini haunuki. Ai, akatoka monyoka moja. Kukachomoa kumbe kalirukia jicho. Makosa. Kamonyoka kalirukia jicho kakaanza kuingia ndani ya jicho cheki. Kameanza kuingia ndani ya jicho. Walala yaye. Anakavuruta kana mnyoko. Wewe. Kana monyoka kanarudi ndani ya jicho. Oi mama yangu, na ikiwa na monyoo ndani ya jicho ni ulimo. Cheki monyoo. Kimonyo dikio ikio. Wa yotho kikatodholewa star kama hiyo. Walala yaye. Munyoo. Kwa wale mtazamaji hawajui munyoo, munyoo ni kidudu fulani kinakulaga unyabo yako ndani ya tumbo. Unaona? Hiyo ndio inaitwa munyoo, munyoo huyu. Kwa hivyo wakati mtu amekutusi amekuita munyoo, unafaa kumstaki umpeleke Hague. Imagine anakuita kitu yenye inakulaga unyabo. Vibaya sana. Aha. Walala yaye. Jamaa aliamua kukagua mwanzo, anaona sasa hapa lazima hapa basi kumeweza kufichwa dhahabu. Unaona? Yeye anaamini hapa lazima kumefichwa dhahabu. Lakini kusikiza akasikia huyu mwili ni kama unapumua. Ah, kile nashindwa, mwili wenye umeoza unawezaje ukapumua? Koko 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 koko, akaanza kugonga gonga. Ndipo alitazama akaona hapa kuna msalaba fulani. Na kwa ule msalaba mtazamaji inakaa hapa basi ni kama kuna majemstone. Walala yai. Unaona? Akaona ni kama kuna majemstone akajua basa dalili ya kuona dhahabu mtu anaanzaga na diamond. Unaona? Mtu anaanzaga basi na gemstone. Basa akajua ni kweli utajiri uko hapa, wacha sasa nitafute dhahabu. Unaona? Wacha ati sasa atafute dhahabu. Akaamua kugeuza ule mwili. Aliamua kugeuza ule mwili. Aliamua kugeuza mwili lakini kidogo hivi. Makosa. Kumbe ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwenye alikuwaga amefungwa hapa barishika basi ndani ya lile jeneza Ni immortal fulani kwa jina ya Dracula na ambaye alikuwa hapa bila shaka basi vampire wakati wa zamani. Unaona? Wakati wa zamani alikuwa vampire akageuka na akawa hapa bila shaka basi Dracula. Dracula ina maana wewe ni vampire na ambaye hapa bila shaka basi hawezi akadedi. Unaona? Wewe ni immortal, you are an immortal. Yani wewe ni antikua, kifo kinakuonaga kinaenda bio. Huyo ni mtu exactly kama mimi. Ewa watazamaji mna shida kwa huyu mtu anaongeaga hatujawahi muona. Kwani anaongeaga mimi watazamaji saa hizi naongea saa hizi tuko hapa na Mordekai. Unaona? Tuko hapa na Mordekai. For example, kama saa hizi naona Nuhu ndiye huyu anataka kuniletea maji moto. Wewe Nuhu tiga wana wewe ulale hela mahiyo. Unaona Nuhu yuko hapa. Yaani watazamaji mimi nawaambia na kuaga imoto yani. Mimi ni mtu na ambaye ni antikua, yani kifo kinanionaga kinatoka bio puvu kuumelia. Unaona? Ashalala. Ocho kimaneno. Sasa mniga aliona munyo. Haifana. Fwana fumutu funaretako fuchinga fwana funaanza fukuretako fumunyo. Fukureta fumunyo. Hey, fwana kanki. Mniga akaona hapa kuna munyo. Na anajaribu kuita mwenzake, mwenzake haonekani. Anjaribu kumuita hapa bila shaka basi mwenzake, lakini mwenzake haonekani kimaneno. Mwenzake haonekani oicho kimaneno. Washalala. Anajaribu kumuita mwenzake. Ndipo alikuja kufungua hapa bila shaka basi kwa lile jeneza, akapata kumbe mwenzake ameuawa na akatupwa ndani ya lile jeneza. Ah, makusha. Amefungwa, ameuawa na akatupwa ndani ya lile jeneza. Kufumba na kufumbua macho, mniga kuanguka, kugeuka. Ah, makusha. Dracula haifana hiyo. Akasosiwa. Wao akasikia duru. Nikekeu. Ukiwahi sikia mniga amepiga duru, jua ni kubaya. Mniga ndiye huyo akiwa ameuawa. Mniga mwenyewe ndiye huyo. Kisha sasa hapa bila shaka basi jitu likachomoka sasa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Dracula. Dracula. Dracula, cheki. Akaanza kurudi kijana. Unaona? The more anakunywa damu, the more anarudi kijana. Kisha akamroga manzi wetu Solina. Elewa ni Dracula. Unaona? Dracula kuangaliwa tu na macho hivi, akaanza kushikwa na githinya yako mpaka kwa mapua. Kai, we Solina wathi ku? Ameshikwa na githinya yako mpaka kwa mapua. Sasa anaona akimguza huyu Dracula atasikia vizuri sana. Kai, anasikia vizuri. Kaumwa, unasikia vizuri, unasikia vizuri kitu gani? Ai, TJ akachukua bunduki na kisha timu basi akaamua kumvamia Dracula. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha Dracula is antiqua, he is immortal. Huyu jamani immortal. Huyu ni mtu wa familia yetu, isipokuwa ni venye yeye ni vampire. Elewa kwetu sisi mtazamaji tunakuaga kiria, tunakuaga madainosa. Kama mimi sasa nawaambia hivi, naogea mkia yangu ikipaguzaga nini vumbi hapa nyuma. Yani juu sisi kwetu tunakuaga nini? Madainosa. Sasa huyu jamaa yeye ni Dracula. Yeye mwenyewe ni Dracula. Washalala. Mbona mnapiga marasasi ovyo ovyo? Na utazame vizuri sana mwanzo hapa bila shaka basi Dracula licha na kuwa ni Dracula haiwezi kataka basi kumulikwa na miale ya jua. Unaona? Haiwezi kataka kumulikwa na miale ya jua. Kidogo hivi kumbe ile jet ilikuja kuingia pahali na ambapo hapa bila shaka basi kuna nini? Kuna mavumbi shtara kama hiyo. Kuna mawingu nyingi tena zaidi cheki. Kunayo mawingu hapa bila shaka basi nyingi tena zaidi. Huku sasa nako mniga ni kuitana TJ, TJ, TJ anaitana. TJ anaitana. Lakini alikamatwa akasosiwa. Jesus Christ. Dracula wameamusha Dracula. Wameamusha Dracula, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wamemuamusha Dracula. Na wakati haya yote mtazamaji yanafanyika, upande wa New Orleans manze fulani kwa jina Mary anaona design ya kuota. Unaona? Anaona kitu kama hicho, design ya kuota. Anamuona Dracula Raven Cash Cash. Hayae. Ene goma. Ene goma shiaka. Yani anamuona Dracula Raven Cash Cash, ndugu brother wapenzi watazamaji. Na unaona manze ako upande wa New Orleans. Unaona? Ako upande wa New Orleans. Manze akadhania ni kuota. Akaanza kusema wake up. Wake up. Amka, ni kuota naota. Lakini the more anaota anamuona Dracula. Ngai. Oi kai. Oya Mungu wangu, naomba tu niamshe kwa hiyo usingizi. Sasa nikaona sasa ati huyu ni mtu sasa anakuja na mimi nimedoze. Akaona mpaka watu na ambao wameuawa. Unaona? Akaona watu mpaka hapa bila shaka basi wale magaidi na ambao wameweza kuuawa na Dracula. Kisha akanusiwa stara kama hiyo. Unaona? Akanusanusiwa stara kama hiyo. Akanusanusiwa stara kama hiyo na Dracula.
Wewe wako wewe. Wewe ni wangu, unasikia? Akaona amefungwa kwa jeneza kidogo hivi, Lucy akachomoka. Wakati Lucy aliweza kuchomoka, unaona? Hii sasa mtazamaji ni manzi anaona vitu kama hizo. Hey, we Mary. Mary. Kai. Oh yeah, ameninusa. Ati amekunusa. Amekunusa wapi? Ameninusa kwa mapua. Nani? Kijamaa kiko hapo kimeihoria. Kimekuja kikaninusa tu iwe kwa mapua badala yake ninuse pale kama masikio. Yaani mademu wanakuwaga funny. Sasa analalamika ati amenuswa mapua badala ya kunuswa masikio. Yaani mamanzi mtazamaji wanakuwaga funny. Lakini mtazamaji huyo maze kwa jina Mary amekuwa akipatwa na ndoto kama hizo. Nami nikufahamishe tu kinagaubaga mtazamaji, Mary ni mtoto wake Ibrahim Van Helsing. Unaona? Ni mtoto wake Ibrahim Van Helsing. Na huyu manze kwa jina Mary hajawahi muona mamake tangu siku na ambayo aliweza kuzaliwa. Mwanzo alizaliwa na kisha timu basi wakaweza kutenganishwa na mamake. Yeye anaambiagwa kwamba na koti mamake alikufaga, huu sijui mamake huu alibebagwa na mwewe, huu sijui ati mamake alibebagwa hapa barishika basi na alibebagwa na Enoko. Yani waliendaga na Enoko stara kama hiyo, wakapaa hivi wakakosekana, wakaenda na mwili. Sasa manzi alikuja kwa father fulani na ambaye walikuwa wanasoma na yeye shule moja. Akakuja kumuuliza father, mamangu alikuwa, yani kulingana na story na ambazo napatiagwa na babangu, mamangu alikuwa anaishi kukuja kwa hii kanisa kutubu dhambi.
Why?
Hebu niambie ni kwa nini? Ama mamangu ameshawahi kuambia ni kwa nini akanitenganisha na babangu?
Tell me.
Tafadhali.
Came to you the week before she died. Did she confess some terrible secret? Do I have some terrible secret?
Her confession been cut.
Unasikia? Manze namwambia father, tafadhali niambie mwanzo kabla mamangu aweze kukufa, niambie tu kama kuna kitu na ambayo aliweza kukuambiaga, kitu na ambayo ni siri kubwa sana.
I boycotted your ordination.
Ya, nataka kujua ni kwa nini mamangu aliweza kunitenganisha hapa barishika basi na babangu. Ni kwa nini akanitenganisha na babangu? Hicho ndicho kitu na ambacho manze anataka kujua. Mwanzo kulingana mtazamaji na venye manze huwaga anaambiwa ataliwezaka kutenganishwa na babake na marehemu mamake. Unaona? Mamake aliweza kumtenganisha na babake kisa na maana au mama alikuwaga anahofia mudhee kuna vitu na ambazo basi anafanya, vitu na ambazo basi ni brale falio. Unaona? Ni brale falio, bali yani brale falio ni kusema ni kitu na ambayo haina maana, brale falio. Unaona? Brale falio yani ni brale falio. Wakati huo huo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi kuweza kuchomoka upande wa Ladano, amesha kuingilia hapo upande wa United States of America, sio mwingine basi ukipenda basi ni jitu kwa jina Ibrahim Van Helsing. Unaona? Ibrahim Van Helsing. Lakini wakati tu aliweza kudunda, ndipo aliweza kuona kwa runinga kukitangazwa ati kuna ndege fulani iliweza kuanguka hapa barishika basi upande wa magharibi. Unaona? Iliweza kuanguka hapa barishika basi kwa mto fulani kule upande wa Machakos. Na akaona rubani alikuwa amefunganishwa na machuma. Rubani aliweza kupatikana akiwa amefunganishwa na machuma kwa lile nini? Kwa ile ndege. Na halikadhalika kuna nini? Kuna jeneza. Wakati mzee aliweza kuona lile jeneza, akajua automatically lile jeneza na akaona pahali na ambapo lile jeneza limewekwa. Kumbe naye kijana wetu Simon Shepherd alimfuata Ibrahim Van Helsing kuchomoka upande wa Ladana hadi hapo upande wa United States of America. Mwanzo anataka kujua ni kwa nini huyu Ibrahim Van Helsing anadai kwamba na kweti kuna mali yake na ambayo imeibiwa na hataki kuhusisha serikali. Ni kwani ni kitu gani hicho na ambacho kimeibiwa? Sasa kijana wetu Simon Shepherd amefuata mdozi wake mwanzo, anaona something wrong is going on. Unaona? Kuna kitu kisicho cha kawaida mtazamaji na ambacho basi kinaendelea Arrows hizi. Ndio maana sasa kijana wetu ameamua kumfuata mdozi wake kwa jina Ibrahim Van Helsing. Unaona? Ameweza kumfuata Ibrahim Van Helsing. Hebu tukuingilia pahali na ambapo sasa mtazamaji lile jet liliweza kuanguka. Kumbuka hili ni jet na ambalo lilikuwa linatumiwa na magaidi kama vile akina TJ, akina Asolina na magaidi kama hao. Wakati waliweza kuvamiwa na Dracula, Jet ikatupa focus ikakuja ikaanguka pahali kama hapa.
Let's do it.
Sasa hapa napo haya ndiye huyu ripota huyu mnaitaga nani? Unaona? Ndio huyu ripota mnaitaga huyu mnamuitaga nani? Huyu ripota mnaitaga hapa Barishka basi Lulu Hassan ndiye huyu. Ashalala. Kwa wale zenye hizi ni wakati basi wanafanya nini? Wanafanya kuweza kurekodi wakiwa na huyu jamaa anaitagwa Sami Mokolino. Asante sana Sami Mokolino, ndiye anakuwaga cameraman wake. Sami Mokolino mwenyewe ndiye huyo, leo hii hana kilemba. Haya, naye Lulu Hassan ni wakati basi anajitayarisha kwa kuweza kufanya nini? Kuweza kurekodi. Kidogo hivi akatafuna maneno. Leo natafuna maneno aje? Natafuna vibaya. Lakini kidogo hivi.
Stupid bugs, kid.
Wakati wanaendelea hapa bila shaka basi kufanya ile recording kidogo, jamaa akitizama kwa kamera haoni kitu, lakini cheki mtazamaji, jamaa yani manze anakatwa. Hayae, na umeona kwa kamera hakuna kitu kinaonyeshana, manze anaonekana tu akikatwa, lakini chenye kinamkata hakionekani kwa kamera. Unaona? Hakionekani kwa kamera. Mwanzo anakatwa hapa bila shaka basi na Dracula. Kisha manze akaona jamaa wake, oh yeah, Sami Mokolino. Kai, na ndakanĩtio nĩ cũcũ kũrutaga kĩremba. Nilikuwa nimeonywa na nyanyangu kutoaga kĩremba. Sami Mokolino alikuja kazi leo bila kiremba. Sasa alimalizwa. Kisha Dracula. Dracula. Dracula sasa. Dracula akakuingilia cheki venye napita na mlango. Dracula makosa. Oh ye Lulu Hasani. Lulu Hasani okabawe. Manze kutazama tu macho yake Dracula akafogodha. Kufogodha ni ile hali ya kutupa hapa bila shaka basi focus. Akafogodha. Na wakati hii inafanyika mtazamaji, mama wetu Mary kwanza Mary aliona wakikisiana live live na yule Dracula. Aliona wakikisiana live and cash cash wakiwa basi na yule Dracula. Pahali manze anafanyaga kazi akaona hapana. Hata kama ni kuota anaota, hizi ndoto zimezidi sana. Hizi ndoto manze zimezidi. Na kwa hivyo aliamua kuchomoka. Na kwa vile kuja kamwambia hapa bila shaka basi yule beshte yake kwa jina Lucy. Ni aje Lucy? Nimeamua kwenda nyumbani mapema. Huh? Akamuuliza kwani unaona? Hapana, sioni nanyesha. Naenda kubadilisha pad. Haya, manze amedai ati ananyesha, anataka kwenda kubadilisha pad. Sikia ng'ombe ingine hapa nyuma inauliza kunyesha ni kufanya. Okay, kunyesha ni kutoa sweat. Ni kumwaga jasho. Ndio inaitagwa kunyesha. Haya, sawa sawa. Alright. Wakati huo huo tukuje kuona venye mambo imepolea. Tukuje kuona sasa mtazamaji venye na ambavyo mambo imepolea. Mwanzo manzi wetu Lucy ameshindwa kukaa kazini na kwa hivyo bisha kaamua kuelekea manyumbani. Wakati huo huo, hebu tukuje kuona sasa mtazamaji basi yule mdhee kwa jina Ibrahim Van Helsing. Ibrahim Van Helsing, kumbuka aliweza kuona kila kitu basi pale kwa runinga, akaona pahali na ambapo miili imeweza kuwekwa, na kwa hivyo alikuingilia ardhi nyeusi. Aliweza kukuingilia hapa basi ardhi nyeusi. Na uchunge tena zaidi basi wewe Ibrahim Van Helsing. Itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi wewe Ibrahim Van Helsing. Na ako na bunduki ingine mtazamaji, unasemaga unakosea. Olela yaye. Ni bunduki na ambayo huwaga anaitumia kuweza kuua mavampire. Ni bunduki na ambayo huwaga anaitumia kuua mavampire. Kidogo hivi jamaa wetu Simon. Kamuuliza Simon, unafanya nini ardhi hizi?
Take your passport, Matthew.
Nataka kujua ni nini na ambao unanificha. Wewe ni mdozi wangu na unafaa kuniambia ni kazi gani na ambao unafanyaga. Lakini Simon aliambiwa tafadhali kijana. Huh? Hejo ni maku, yani kodeshwa na mambo yako, acha kuja kuchunguza mambo ya wenyewe.
What you see is real. What the hell does that mean?
Jamaa wetu Simon anamuuliza what the hell? Akamuona Solina. Solina, kabla wachana na Solina, huyu sio Solina kidogo. Jamaa wetu akaona Solina, gaye. Kararuta magego maigana atia? Kwani anatoa meno mrefu namna gani? Jamaa wetu hajui ati manzi ameumwa na akafanya vampire. Akaoboka. He, jamaa wetu akasema basi kwa mashiaka.
Goma ciaka ni shoshi kidogo hivi. Moja kati ya zile mavampire, lakini ilipigwa risasi. Asante sana basi jamaa wetu basi Ibrahim Van Helsing. What the hell is going on?
They all mean to kill us. Why? That's Selina!
Lakini jamaa wetu anauliza huyo ni Solina. Solina amefanya nini? Akaambiwa shoot anything that moves.
Leave her to me.
Na uniwachie huyo Solina.
Missing down here moves.
Shoot anything that moves or utaregret. Lakini anamuuliza mzee, unaniambia ni shoot anything that moves. Hujaniambia hawa watu mbona wamegeuka wako na meno zingine mrefu mrefu. Akaambiwa ni kahadithi mrefu. Venye wako na meno mrefu bado ni kahadithi mrefu, kwa hivyo itabidi ugoje kwanza. Itabidi ugoje tukabiliane na hawa watu. Kidogo hivi jamaa wetu kucheki akakosa yule jamaa amepigwa risasi. Unaona goma? Unaona sasa maziga obwe. Jamaa wetu anafikiria ati ni maziga obwe. Kijana wetu anafikiria kwamba na kwati ati ardhi hizi mtazamaji ati ni mazinga obwe ya kwa ardhi hizi. Lakini raha sha hapa bishi hakuna mazinga obwe mtazamaji. Hawa ni watu na basi waliweza kuumwa na Dracula wakageuzwa wakawa mavampire. Wewe nataka kukukula, ndĩrenda gũkũrĩa rushwa bali. He, kawina hinya ũigana atĩa we? Kwani kuna nguvu inatoshana namna gani? Pigwa risasi 1 2 3 4 5 6. Asante sana. Alisukumiwa marisasi. Jamaa akamwambia
I said I was sorry.
I said I'm sorry. Kimepigwa marisasi mpaka kinamwambia jamaa wetu yani umenipiga marisasi ukakosa mpaka kusikia nikisema kwamba nakwati I am sorry, lakini jamaa wetu anamwambia mimi na mambo ya kusema pole mimi dangamanya. Aha. Kijana wetu sasa Simon Shepherd hajui what the hell is going on, hajui ni nini na ambacho kinaendelea hizi. Akachomoa daga. Unaona? Aliweza kuchomoa daga na sasa mtazamaji, haya ni masilaha speshali ya kuweza kukabiliana na mavampire. Haya ni masilaha speshali ya kuweza kukabiliana na mavampire. Jamaa wetu wa Korivo, kigaria kihana takirenda kundia. We, guguthesha wana we. Nitakuduga vibaya kidogo hivi. TJ akadai I am feeling more better than ever. Na feel basi nimerefresh. Na feel manze nimerefresh. Jamaa wetu alichukua msalaba. Alichukua msalaba na kwa ule msalaba akamuuliza, do you think you can stop with a cross? Akachomoa daga. Daga ya jicho. Osaga. Ni uru, ni uru, ni uru. Kikaumeria. Kimedungwa jicho kikahepa. Kimedungwa jicho mtazamaji kikahepa. Yule TJ. Wakati huo huo naye mudhee Ibrahim Van Helsing walikuja wakapatana na Solina. Lakini Ibrahim Van Helsing mtazamaji anajua stori zote kuhusiana na mavampire. Kwa hivyo alimwambia wewe siwezi nikakubakisha. Kumbe ni plani mniga chomoke upande wa Rvash akuja mwangamiza hapa basi Ibrahim Van Helsing makosa. Lakini Ibrahim Van Helsing na yeye ni nani? Jamaa wetu naye alipatikana na Solina. Na Solina yani. Solina akamwambia, you know what? You always wanted to give me all. Wakati wote ulikuwa unataka kuninyenyua. Kwa hivyo leo hii nataka kukupea. Unanuka vizuri. Sikia moja moto anamuuliza, unataka kunipea na venye uko na meno zingine? Cheki venye kina mrambaramba. Huyu na yeye alipigwa risasi. Patwa risasi. Kisha jamaa wetu akamwambia, akafahamishwa, finisher. Malizia huyo mwanamke mwanzo, she's a threat. Unaona venye kina rambaramba damu. Kumbe wanapolisi wamesikia mlio wa marisasi.
Finish her now! Now!
Ni kukuingilia wanakuingilia. Mzee anamwambia finisher. Malize. Mzee naye anamwambia okay, mumalize tuone nani atakuwa anakupea msuri. Si unajua venye mimi ni mtamu. Akaikwaje dalili kama ule ujikaragira kanunguri. Naona mo. Polisi nao ndio hawa. Abande, ni nani wanakuja kuchokoza serikali? Yaani mtu anakuja tu kutatika marisasi karibu na sisi. Polisi kufika wakaona kuna mazi yamesurubiwa. Haya, unaona siku hizi wakora wameharibika, wameanza kusurubi watu. Sasa Moto alikuja kumuuliza basi Ibrahim Van Helsing, what the fuck is going on? Ni kwa nini Solina amegeuka akaanza kuwa mla mtu? Amegeuka akaanza kuwa kivampire. Kurathi ni kiki kiraria kingi. Akaambiwa sikiza kijana,
You must pierce their heart or behead them.
kuna vitu zingine na ambazo sijawahi kuambia.
Vampires. And you knew this.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kila kitu. Akamwambia sio kujua tu, ni mimi nilikuwa nimewekaga Dracula.
All but one.
Akaambiwa sikiza,
Seems the Abbey.
wakati wa zamani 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 za Yesu, huo ndio wakati na ambapo kuliweza kuzaliwa kwa kitu na ambapo kinajulikana kama vile Dracula. Dracula ukipenda.
He's real. I assure you.
Dracula aliweza kuzaliwa zaidi hapa basi wakati Yesu Kristo aliweza kuuawa.
I like that.
Lakini jamaa anamwambia tiga ngoma. Mimi nasomaga Biblia, sijawahi sikia pahali kumeandikwa ati Dracula ama baada ya kifo ati kuliweza kuzaliwa kitu kinaitwa Dracula.
Was the Adam, the patient zero, but unlike those he infected, cannot be killed.
Akaambiwa sikiza, Dracula is immortal.
Is it I mean? What do you mean, can't? Each act that destroys a vampire, he survives. There has to be a way. I spent my whole life searching for to kill him. He is, quite simply, beyond the reach of death.
Akaanza kuelezea, akamfahamisha kwamba na kwetu wakati wa zamani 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 za kale, zaidi mwaka 1899 alikuwa anamtafuta Dracula.
That is
Mwanzo Dracula alikuwa ameuaga watu wengi tena zaidi, na kwa hivyo wakati mmoja aliweza kufaulu kumwekea Dracula mtego. Unaona? Aliweza kufaulu kumwekea Dracula mtego. Mwanzo Dracula alikuwa ameua watu wengi tena zaidi. Huyu mzee basi kwa jina Ibrahim Van Helsing alikuja na kisha timu basi akakuingilia na kamjeshi ya wazee, kisha wakamdunga. Unaona? Wakamdunga, lakini mkuki moja ukakuja ukapita, damu yake Dracula ikapenyeza basi kwa nani? Kwake huyu Ibrahim Van Helsing. Lakini hatimaye akamfungiaga. Guy, unaona kufuli mtazamaji inatoshana kama mtungi. Kufuli inatoshana kama mtungi nani? Wololo yai. Hapo ndipo na ambapo aliweza kumkamataga Dracula na akaapa ataishi kumfungia. Mwanzo Dracula hawezi akakufa, he is immortal. Ameishi kufanya research na ndio maana amekuwa akijidunga tu tumenyoo. Amekuwa akijidunga zile minyoo. Mwanzo alipatagwa na damu ya Dracula. Aliweza kupatagwa na damu ya Dracula. Ndio maana ameishi kujidunga zile minyoo. Mwanzo zile minyoo zina contain mpaka damu yake Dracula. Na kwa hivyo sasa jamaa wote alikuwa akafahamishwa he is immortal. The Dracula is immortal. Sasa jamaa wetu anauliza, mzee, yani tuko 21st century na unakuja kuniambia kuna kitu kinaitwa Dracula? Na Dracula aciarirwo muthenya uria Jesu akuire. Siku yenye Yesu alikufaga ndio siku na ambayo Dracula alizaliagwa. Okay, mzee, inaonekana umezeeka ukazeeka mpaka hali yako ya kufikiria imezeeka. Umezeeka ukazeeka mpaka hali yako ya kufikiria ni kama imezeeka. Kagure mwanake, ni ukadirikana. Utanikumbuka siku moja. Lakini Dracula, he is real. Na makosa ni kuwa kuna kitu na ambacho nilifanyiaga Dracula na sasa anatafuta binti yangu. Kamwambia ndio hii picha ya binti yangu. Jina yake ni Mary.
Mary.
Jina lake ni Mary. She's my daughter. Akafahamishwa, sikiza, nataka mtafute Dracula, inataka uweze kumtafuta hapa basi huyo binti yangu, na kisha hatimaye umwekee ulinzi. Mwanzo Dracula anamtaka. Mtu akamuuliza anamtaka amfanyie kitu gani? Mothe hakumwambia.
No, no.
Wakati huo huo sasa Nemanzi wetu mtazamaji anashidaga kanisani. Unaona? Anashidaga kanisani, anakuja na abia father. Father, tafadhali nahitaji kuombewa.
Yeah.
Father anamwambia wacha nikwambie. Mpaka wakati wa Yesu Kristo. Wakati wa Yesu Kristo watu walikuwa wanatolewa mapepo zinawekwa kwa nguruwe. Na kwa hivyo kama unataka nikutolee hiyo pepo lazima ukuje na nguruwe 15.
And I don't know if I have the strength.
Manzi namwambia, manzi nahitaji usaidizi wako. Nahitaji usaidizi wako. Mwanzo ni kama ninawindwa. Ni kama ninawindwa. Lakini tazama mtazamaji, father aligeuka akawa Dracula.
Manze kumtazama father, aliona kama father amegeuka na akawa Dracula. Cheki. Aliona father amegeuka akawa Dracula. Jesus Christ. Huku Dracula anamwambia you are mine, you are my flesh. Huh? Na huyu ni father, lakini manze anaona vitu zake. We, ni nini? Bwana asifiwe sana, tutaonana mwaka ijayo. Kwa heri, kwa heri, bye ya kuonana. Wakati huo huo, Dracula shasha anamtaka manzi wetu Mary. Kwa nini? Tutakuja kujua ni kwa nini basi Dracula anamtafuta Mary. Tutakuja kujua hapa basi mtazamaji ni kwa nini Dracula anamtafuta Mary. Wa wala ya cheki venye kinatembea Hamsa kibira Kenyatta makara wa shalala. Kinatembea star kama hiyo Dracula shasha. Wa ashalala. Unasemaga mtazamaji unakosea. Wewe huku sasa mtazamaji nako ni mitaani wala yaye vavaraye ni ukwenda mzuri ya hapa tunauza bei rahisi. Kai we ni ukwenda. Yaani mamazi wako hapa wengine wanakuambia uria kuhutithia ni tu bob. Ai kari rogi ndirahutithia. Jamaa wetu anashindwa hii inalipishwa tu bob, kwani ni uchawi? Lakini ndipo aliweza kuona hapa bila shaka basi silver. Unaona? Aliweza kuona macoins. Nakumbuka coins mtazamaji na kuwaga silver. Unaona? Coins zinakuwaga silver. Wakati aliweza kuona silver, alitoka bio yule Dracula. Kumbe amekuja kumuokoa manzi wetu Solina. Kumbe Solina baada ya wanapolisi kufika alikamatwa.
Yourself.
Alianza kuulizwa maswali na serikali. Okay. Ati mwanamke unasema unasikia namna gani? Nasikia kupeana. Nitafutia yule polisi mwenye anakuaga na makagari mnono kabisa.
No.
Hapana, sio serikali ya kutafutia, serikali iwezi kutafutia mtu mwenye ako na makagari nono. We, daktari, hebu kuja uone mazinga obwe hapa. Haya, hebu ona mazinga obwe. Yaani hii mwanamke inakaa kama huh? Mwanza namwambia, you know what? Naona venye umevaa viatu za mtuba. Lakini polisi anamwambia hichi kioo hawezi ukaniona.
Now, Selena, you can't see me.
You can't see me. Hichi kioo hawezi ukaniona. Lakini manze anamwambia ona, umevaa viatu za mtuba. Hiyo. Wamenya atia. Manze anamwambia nakuona, wacha kukuona mpaka na kufeel, nasikia venye unanuka. Kumbe upande wa nyuma Dracula amesha kuingilia. Walala yaye. Dracula amesha kuingilia. Polisi naye anashindwa. Haya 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 afande, haya hii mtu anataka kupatia serikali eh? Anataka kuonyesha serikali. Maze nawaambia oye, tafadhali nitafutieni tu mtu mzuri aki mwenye naweza tu akanigonga tu nisikie poa. Right on time. Dracula shasha. Mwana polisi akabebwa. Maskini mwana polisi akabebwa. Kisha manze akaamua kumsosi. Aliamua kumsosi. Wala yaye. Oi, daktari Joel. Niĩ ndĩ ta daktari Joel. Ndikoragwo na maũndũ. Tumia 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 daktari Joel. Sina ubaya na wewe, nataka tu damu yako. So tafadhali ni ai kai. Damu ndio tunataka. Maskini wa Mungu daktari Joel wakiwa na polisi walisusiwa stara kama hiyo. Kisha gaidi akamwokoa Solina. Dracula akaweza kumwokoa Solina. Wakati huo huo basi kule mtazamaji mitaani kuna sikukuu na basi inajulikana kama vile Halloween. Unaona? Kuna sikukuu ya Halloween. Olala yaye huku nako basi watu wanasherehekea, kuna mpaka watu wanapeana zawadi basi za mikufu. Unaona? Watu wanapeana zawadi za mikufu. Na wakati Ibrahim Van Helsing basi aliweza kufika ardhi hizi, aliweza kumwambia jamaa wetu, sikiza, kulingana na venye na mambo pahali na ambapo mambo imefika, nataka utafute pahali na ambapo binti yangu anafanyaga kazi, kisha hatimaye umwambie namtafuta. Unaona? Umwambie kwamba na kati basi namtafuta. Najua hajawahi niona hapa bila shaka basi tangu aweze kuzaliwa. Najua hajawahi hapa bila shaka basi kuniona tangu aweze kuzaliwa. Lakini sasa nataka utafute pahali na ambapo anakaa. Haya, hapa na hapa kuna mambo zingine zinaendelea. Walolo yaye wa shalala. Unaona? Kuna runinga iko ardhi hizi basi wewe ashalala. Hivi ndivyo basi mtazamaji mambo imeporea huku upande wa New Orleans. Unaona? Hivi ndivyo mambo imeporea hapa bila shaka basi ardhi news hapo upande wa New Orleans. Wewe ashalala. Au kunako gaidi basi anajitazamia hapa bila shaka basi maruninga kule mitaani. Unaona? Anajitazamia basi maruninga kule mitaani zaidi pahali manzi wetu anafanyaga kazi. Mwanzo manzi anafanyaga kazi kwa duka ya kuuza music. Duka na ambayo inaitagwa Virgin.
Ni duka mtazamaji, lakini inaitagwa Vaju. Virgin yani. Duka. Unaona? For example ile duka yangu mimi naitaga Kiria Hawaii. Sasa hii inaitagwa Virgin. Wewe Dracula alikuingilia. Na mtazamaji, Dracula juu yeye ni Dracula, manzi yeyote akimuona anataka kumwangushia. Kai oya ukohutithia ni sare kai ye. Ah, kai kuja uguze jo. Oye cheki venye nimenyooka. Wewe nyoroka na wira waku. Kidogo hivi Rusi akamuona Dracula. Cheki venye mamanzi mtazamaji wanazuba. Wewe na Dracula anamjua Rusi. Mwanzo Rusi wanapreaga na manzi wetu Mary. Sasa ukiwa Dracula mtazamaji, manzi yeyote yule anaweza kataka kuwa na wewe. Ai, mambo.
I'm here.
Hello. Kai, aki sauti yako inaniingia mpaka kwa akili. Okay, natafuta Mary. Sijui pahali Mary yako, lakini tunaweza tu tukasaidiana. By the way, naitwa Rusi.
Ma'am.
Manze kuguzwa. Kai. Alisikia ameweti mpaka panti. Kai, hata mademi ihugia yothe.
Should be home by now.
Manze kuguzwa na Dracula. Na ndio maana mtazamaji watu wanaulizaga, oh, DJ uliigizaga aje Shakira Box? Mimi mtazamaji nilikwambia pia mimi nakuaga imoto. Unaona? Kwa hivyo mimi demu yako akiniona, makosa kubwa mtazamaji na ambao unaweza ukafanya ni kuintroduce demu yako kwangu. Na ndio maana unaonaga huyu mtu mnaitaga oh, vampire. Huyu mtu mnaitaga vampire na hiyo kitabu yake. Vampire alikuja akanionyesha kademu kake kanaitaga wa Flora. Unaona? Kafupi keupe kazuri. Akaniambia DJ ni hojoka kumatua. Sasa mimi na mimi kumguza tu hivi akaniambia kedo wa mi. Unaona? Vampire akakibiwa. Kawacho tu hivyo. Oyewe vampire. Oyewe vampire. Haya sawa sawa basi namhurumia sana vampire. Haya wakati huo huo, hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye mambo yamepotea. Mwanzo Lucy alikuja akamwambia okay, kama ni Mary unataka basi fanye hivi, wacha ukae hapa umsubirie Mary akuje. Sawa sawa? Mwanzo akamwambia si nikutafutie kahawa. Kai utakunywa kahawa hata kama ni kahawa tungu. Manzi akaamua kwenda kuoga. Unaona? Aliamua kwenda kuoga, lakini alistaajabu ya Musa, Musa kugeuka, alimuona Dracula nyuma yake. Kai, akibona unanifuata haraka hivyo? Nikuona venye uko na tusaidongi tuzuri. Sasa na imagine nikiwa hapo. Kai, acha kuimagine. Mimi mpaka nishawete suruali yangu. Oh yeah, please. Manze akamwangushia. Wewe! Na sasa mtazamaji, kumbuka hii ni Dracula. Kwa hivyo venye sasa ati mtu kama wewe unakuwa na makagari sijui ya inchi 12, yeye ako na makagari ya inchi 73. Na unaona inatoshea. Wah! Maza nasikia mpaka kama anaoboka. Wah! Vampire. Ulolo yaye. Ndugu brother wapenzi watazamaji, kwa wale hamjawahi ona Dracula ikigudha modororo, ndio hii shosha. Lakini sasa ilisikia utamu sana. Ikamsosi manzi. Unaona sasa makosa ya kugudha ororo na Dracula? Na Mary pale alikuwaga akasense. Mwanzo kile wakati mtazamaji Dracula anaua mtu, manzi ana sense. Anapatwa na doto baya. Unaona? Anapatwa hapa basi na doto isiyo ya kawaida. Na kwa hivyo alirudi pahali wanafanyaga kazi basi wakiwa na yule manzi basi kwa jina Rusi. Alikuja kuuliza, Rusi yako wapi? Akadai ya kufahamishwa basi kwamba na basi Rusi aliweza kuchukua off na akadai kwamba na anataka kufika nyumbani mapema. Ai, manzi akasense hapa kuna kitu kisicho cha kawaida. Kidogo hivi. Haya, jamaa wetu naye ni wakati ameshafika. Simon Shepherd.
Shepherd, I'm here about you.
Mimi naitwa Simon Shepherd na nimetumwa na babako.
My father.
Babangu? Ndio, nimetumwa na babako.
You find me.
How did you find me?
We can speak.
Akaambiwa sikiza. Ujue ni kubaya sana, kuna watu na ambao wanakutafuta na sio watu. Ni Dracula. Okay, nimesikia pia wewe ni wazimu, nimekuwa nikipatwa na ndoto baya, naona watu wakikuliwa, alafu naanza kuja kuniambia ati kuna Dracula. Kuna Dracula. Na ujue ni vibaya sana. Okay, sitaki mshene, tafadhali kana mshene yako, mimi sitaki mshene. Mary, unataka kukaa uhai? Sasa kama biwa yangu achana nayo. Unaweza kuja kuniambia ati kuna Dracula, mimi natoroka ati yo, sijui naona watu wakisosiwa. Akaambiwa I'm here to help you.
Canada here. She never told you the reason, did she?
Nimekuja kukusaidia. Ha, unataka kunisaidia eh? Si wewe ni kama tu wale wanaume wengine. Na uchunge sana. Uchunge sana sasa wewe jamaa wetu. Mwanzo umefuatwa na TJ. TJ imekufuata. TJ amekuwa akimfuata jamaa wetu Simon Shepherd. TJ amekuwa akimfuata. Hey yo man, yo yo man, I and I, you know, gonna conquer the Babylon yo. Kidogo hivi. Maskini wa Mungu jamaa wetu Simon Shepherd. Huyu ni TJ. Wow, TJ. Ukanidunga jicho. Nidraonire. Hata kama inakaa kama hata kama basi inakaa hapa barashika basi wana nilipona. Kikaanza kutomoa hapa barashika basi meno zingine mtazamaji zinakaa wazimu wazimu. Jamaa wetu fasta fasta afikie silaha, lakini kabla hajaunganisha alikamatwa. Kukamatwa akaonyeshwa moto. Marisasi zikawekwa kando, lakini kumbe zile marisasi mtazamaji ziko na garlic, na hii ni vampire. Unaona hii ni vampire, kwa hivyo ilianza kuchomeka mkono. Urogi. Ndio urogi inaitagwa garlic, na garlic na vampire inakuwaga hatari. Woi, jamaa wetu maskini wa Mungu. Chunga kumalizwa. TJ pato maskini wa Mungu jamaa wetu anawekelewa. Wapi? Akachomoa daga. Patwa daga. Akachomoa daga hapa basi na kumdunga TJ. TJ yakafu amedungwa. TJ amedungwa vilivyo. Hala, utashida hapa ukinisubua mpaka wakati gani? Tugotinda tukigiana. Kidogo hivi TJ kikasimama. Mimi siwezi kufa. Toa kichwa kwa dustbin. Sogua sawa. Hii. Kilikatwa kichwa kikarushwa hapa basi kwa dustbin. Ala, unasema uwezi ukakufa, uwezi ukakufa kwa wewe, kwani wewe hata uwezi ukakufa. Wewe ndiye kemoda. Kubafu wewe. Washalala. Ala. Ahon. Walala yai. Cheki manino. Kumbe mudhee ameshachunguza pahali na ambapo Mary wanakaaga na akajua ni wapi, na kwa hivyo alikuingilia moja kwa moja mpaka pahali binti yake anapoleaga. Mambo mdogo mdogo washalala. Mudhee anakuingilia hapa barishika basi mambo mos mosa. Yuwa kuingilia hapa barishika basi mambo mdogo mdogo. Lakini kumbe Dracula alijua mudhee anakuja. Makosa.
Your own reflection. You can't have her. Ever! Can't I? If you harm my daughter, I swear to the Lord Christ. He doesn't care. In that you
Dracula kabua, ulimsaliti Yesu Kristo. Lakini akadai I don't care whether nilisaliti Yesu Kristo, mimi niko hapa kwa kitu na ambayo ulitoaga kwa mwili wangu ukaweka kwa binti yako, na ndicho kimenileta hapa. Lakini anamwambia kama ni revenge then take me. Oh, revenge maskini wa Mungu mudhe Ibrahim Van Helsing. Maskini wa Mungu mudhe Ibrahim Van Helsing aligongeshwa star kama hiyo na akabebwa. Aligongeshwa hapa barishika basi design kama hiyo na kisha timu basi akaweza kubebwa. Wakati wa huo naye manzi wetu hapa barishika basi Mary ni wakati anakuingilia hapa barishika basi bio bio. Unaona? Ni wakati anakuingilia. Ni wakati anadunda kwake manyumbani. Walolo yaye na ajichunge tena zaidi manzi wetu. Kidogo hivi. Ai.
See?
Lucy? Lucy. Akapigiwa simu. Simu ya Itana. Kumbe ni Lucy.
Hello?
Hey, Mare.
Hi Mary.
Lucy.
Lucy, mbona unanistua? Uko wapi? Mwanza akamwambia I'm with your father. What?
What did you say?
Akamwambia niko na babako hapa.
Lucy, where are you right now?
Where do you think?
Ai, Na akaona simu namba, yani namba ambayo imepiga simu mtazamaji ni yenye anakuaga ameweka kwa bedroom. Unaona? Sikia jamaa mwingine hapa nyuma anauliza, "Guy, akona simu mingi hivyo mpaka zingine anaweka kwa bedroom." Ndio. Sio wewe una shida hapo ukisumbuliwa na hiyo Motorola yako. Haya. Manzi akachukua rungu. Wae. Manzi wetu alichukua rungu cheki. Na kidogo hivi akapata hapa ameandikiwa Kigiriki. Kumeandikwa Kigiriki na unaona hapa bila shaka basi kioo kimeweza kupasuka pasuka. Kumbe ni pahali babake manzi wetu aliweza kugongeshwa. Ni pahali manzi wetu yani babake manzi wetu aliweza kugongeshwa. Akapata simu ndio hiyo kidogo hivi ikabebwa. Hayai. Na manzi ako na rungu. Manzi wetu ako na rungu cheki. Manzi ako na rungu. Na wacha hivyo anabeba rungu kwanza, akiona panya hapa ile bio anaweza akatoka. Wacha hivyo unaona akiwa amebeba rungu. Tuseme mtazamaji panya itokee. Kidogo hivyo aliwasha stima. Kuwasha stima kukawa na shock. Hiyo ni shock inafanya aogope hivyo. Uniambie sasa akiona panya atakojoa akiwa ameenda bio akinyabaga. Bana machizo. Wa. Aha. Mambo ni mdogo mdogo. Wa shalala. Mambo ni mos mosa. Manzi wetu Mary. Unaona? Manzi wetu Mary, mambo ni mdogo mdogo. Wa shalala. Huku namuita Rusi. Hey Rusi, where are you Rusi? Uko wapi Rusi? Huh? Rusi. Kidogo hivi. Maana kaona kwa kitanda ni kama kuna watu. Kidogo hivi. Kumbe babake maskini wa Mungu manze Rusi aliuawa na akakuja akatupwa kwa kitanda chake Rusi. Yaani kwa kitanda chake manzi wetu Mary. Woye yaye. Wa. Huyu ni babake manzi wetu. Ni babake manzi wetu Mary. Ameuawa kinyama na kisha timebasi akatupwa pale mvunguni. Cheki maneno. Ameuawa kinyama kisha timebasi akatupwa kule mvunguni. Hoye father. Father. Ameuawa na akauawa kinyama. Maskini wa Mungu babake manzi wetu Mary aliuawa na akauawa kinyama. Washalala. Ala, alimalizwa na akamalizwa kinyama, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hoye yai. Atafanya nini maskini wa Mungu manzi wetu Mary? Atafanya namna gani? Aliamua kupiga simu faster faster. Aliamua kupiga hapa bila shaka basi 911 aweze kuita hapa bila shaka basi wana polisi kuwafahamisha kwamba na kote hapa kuna mauaji imefanyika. Lakini kumaliza kupiga kwenda kupiga simu kidogo hivi alipatikana na nani? Alikutwa hapa bila shaka basi na manzi kwa jina la Solina. Solina wakiwa na Lucy. Solina wakiwa na Lucy wa Nyoizi. Makosa. Aya, oh hallelujah. Wa ra. Akaona kwa nyumba ni kama kumeanza hapa bila shaka basi kuwa Sodomeo. Wehe, ameona hapa kumeanza kidogo hivi. Solina. Kai. Mbona uko na meno mrefu hivyo? Akaambiwa wewe kwanza, wewe tunataka kujua ni nini yoya special na ambayo uko nayo sisi hatuna. Ndio huyo Solina. Zaidi sio Solina, Rusi. Cheki venye kinatembea. Kumbuka mtazamaji, baada ya Lucy kuguthwo ruru, vile vile aliumwa.
Yes.
Unaona? Vile vile aliweza kuumwa. Sasa mamanzi wanamuuliza ni nini hii ya maana uko nayo yenye inafanya Dracula awachane na sisi akutafute wewe? Ha? Kwani wewe ndio unakuwaga na factory ya msuri? Cheki venye zinatembea zile mavampire. Wa, mamanzi wameshaumwa wakawa mavampire. Unaona? Wameumwa wakawa mavampire. Walala yaye. Wameumwa wakawa mavampire. Lakini manzi wetu alianza kufight na ile ndoto. Mwanzo unajua hii ni kitu namba hapa basi waga anaota kukiwa mchana. Unaona? Hizi ndoto zinampataka mpaka kukiwa mchana. Manzi wetu Mary. Mary. Na hapa kuna maandishi mtazamaji na basi yameweza kuandikwa na Kigiriki. Unaona? Kuna maandishi na ambayo imeandikwa na Kigiriki. Elewa mimi mtazamaji kwa lugha na ambayo sijui ni moja tu. Unaona? Lugha yenye mimi sijui ni moja tu inaitagwa.
Hiyo lugha mimi sijui inaitagwa. Hiyo inaongeagwa kule upande wa magharibi, mwa kusini, mwa mashariki, mwa kushoto, mwa kulia, mwa dunia. Wakati huo huo Dracula mwenyewe ndiye huyo. Aliona Dracula anamfuata bio bio. Sasa ni kuchomoka manzi wetu Mary. Wakati tuliweza kuchomoka hapa tena hapa bila shaka na jamaa wetu. Jamaa wetu akamwambia get down. Kaa chini. Kwenda kudandiwa akaribu hapa bila shaka basi kile kemotina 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 huvu kikawa manyoni. Dracula amegeuka akawa mutina tena akawa manyoni.
Father.
Where is your father? He's dead. Babangu ameuawa. Babangu ameuawa. Ha, jamaa wetu akamwambia kama babako ameuawa hapa hatuwezi tukasimama. Hatuwezi tukasimama ardhi hizi. Na ndipo manzi aliweza kupatiwa kitabu na ambacho kilikuwa kimeandikwa na babake. Unaona? Ndipo aliweza kupatiwa kitabu na ambacho kilikuwa kimeandikwa na babake. Mwanzo huyu manzi wakati siku nambo hapa bado basi aliweza kuzaliwa, siku nambo aliweza kuzaliwa hata hakuzaliwa kwa mtazamaji kawaida. Unaona? Hakuzaliwa kwa kawaida. Mwanzo mamake alikuwa na ujauzito wa miezi 3. Mzee akatoa ule ujauzito kisha akatumia hapa bila shaka basi damu ya Dracula. Akatoa kale ka infant, akatumia damu ya Dracula akakapatia uhai. Kwa hivyo huyu manzi wetu ndani yake kuna Dracula. Unaona? Damu yake ni kama ile ambayo Dracula anatumia. Na ndio maana umesikia kwamba kote hapa bila shaka basi Dracula amekuwa akimtafuta manzi wetu ili aweze kuregesha, yani kuweza kuregesha nguvu zake kamili.
I'm part of him.
Umesikia manzi akidai kwamba nakoti I am part of him.
I'm part of Dracula.
I am part of Dracula.
That's what all this is about, isn't it?
Yeah, mimi ni Dracula.
I'm his.
I'm his flesh.
Since the moment I was born.
Hakuna kitu na ambacho naweza nikafanya. Akaambiwa horera. Tuliza. Hatuwezi tukakupeana kwa Dracula. Siwezi nikakubali kukupatiana kwake Dracula.
Why are you doing this?
Lakini anamuuliza, kwa nini? Mbona unanisaidia? Jamaa wetu alismile tu. Kamwambia unajua pia mimi sio ati niko na bibi. Sio ati uniangalie hivi useme niko na bibi. Furthermore ama Motherless, furthermore ama Motherless, vile vile nilikuwa nafanyiaga babako kazi. So nikiwa kama mfanyakazi wa babako na nikiwa kama bado mwanaume naweza nikapata bibi. Naweza nikataka bibi na naona wewe umefikisha miaka ya kuitwa bibi ya mtu. Unaona? Umefikisha miaka ya kuitwa. Kwa hivyo unanisaidia ili unioe neko irai? Neko ira au hitio guo ndirauga ati ndiraguteithia nguhikie, ndiraguteithia niguo ndugakue. Unaona? Sio ati nakusaidia ati nikuoe, hapana, mimi nakusaidia ili usikufe. Ama unataka kukufa? Wewe siwezi nikataka kukufa, weshwe. Bas, kama huwezi ukataka kukufa, sasa ni ukae na mimi. Ai, na nikio ndĩrona ta ũrabangira wĩra. Mbona naona basi kama unataka hapa bishi kuniingiza boxer. Akaambiwa hii kitu inaweza ikakusaidia. Kuguza aka. Hayaye, mutharaba wĩna kahiũ. Hivyo ndivyo kunaendaga. Hivyo ndivyo kunaendaga. Ndipo walianza kusoma hapa basi vitabu na ambazo zinaelezea mambo zote kuhusiana na mavampire. Ndipo walikuja kusoma kitabu na wakapata kwamba na kweti hapa basi inaaminika wakati wa Yesu Kristo hakukuwaga na mavampire. Lakini baada ya Yesu Kristo mtazamaji kuuawa, hapo ndipo na ambapo mavampire walizaliagwa. Na mwenye namba alikuwaga vampire wa kawaida ndiye anakuwaga Dracula. Kwa hivyo sasa mtazamaji, huyu vampire kwa jina Dracula, huyu Dracula yeye ndiye alikuwaga vampire wa kawaida, yani wa kwanza kabisa kuweza kuzaliwa ulimwenguni. Tutakuja kuona mtazamaji venye vampire huwaga anazaliwa ama iliendaje akawa vampire. Mwanzo huenda alikuwa mtu wa kawaida, tutakuja kuona venye na ambavyo alienda akageuka akawa Dracula. Ndipo mwanzo wetu alianza kusoma hapa basi kitabu kitakatifu. Akasoma vitabu na ambazo zilikuwa zimeandikwa na babake. Ndipo alikumbuka kuna maandishi fulani yalikuwa yameandikiwa na Kigiriki.
Find the way to eternity.
You know
Dracula. Makosa. Jamaa wetu bunduki likabebwa kisha patwa moja. Atiriri, kari ngoma yako ino. Kwani hiki ni kimoda cha wapi? Akachukua Bible. Akaulizwa, do you think you can stop me with a Bible?
Wait, I'm Mary. Get out of here!
Get out of here, Mary. Dracula anamuuliza jamaa wetu,
You can't defend her with the Bible.
Huh? You think you can defeat me with a Bible? Lakini jamaa wetu alifungulia ile Bible ikaanza kumchoma. Hayae, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unaona huyu mtu anachomwa na Bible. Hii ina maana huyu ni mtu na ambaye amelaaniwa. Lakini sasa makosa ni kuwa kinachomwa alafu kinaubudhuka. Unaona? Kinachomwa alafu kinaubudhuka. Yaani hauwezi ukamuona tena. Kubudhuka ni ile hali ya kutoweka. Kutoweka ni ile hali ya hamsa kibira. Unaona? Ni ile hali basi ya kuweza kuumeria. Makaburini shasha. Mazi aliona pahali tuna ambapo anaweza akaepea na asionekane ni kule kwa makaburi. Cheki. Pahali tuna ambapo anadhania ati anaweza akaepea na asije akaonekana ni kwa makaburi. Manzi wa Mary. Lakini cheki Dracula, Dracula anakuingilia story kama hiyo sasa. Dracula. Dracula. Wa! Anamtaka manzi wetu Mary. Mwanzo unasikia hapa barishika basi Mary ni part of Dracula. Mwanzo alizaliwa akiwa na DNA yake huyu Dracula. Wa! Wololo yayo. Ra. Chunga sana wewe manzi wetu Mary. Ra. Huku zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Right on time. Kijana wetu sasa Simon Shepherd. Simon Shepherd alikuingilia. Na manzi wetu akaona hapa kuna kaburi fulani hapa basi basi imebomoka kidogo, kwa hivyo akajiseti upande wa dari. We, wacha hivi mademu unasikiaga ati hawatakai kuona kitu kimekufa. Kumbe alilalia jeneza likabomoka. Mwenye alikuwa amezikwa, kumbe hajaoza. Akaguza manyama. Shido pepo baya. Ananionyesha kemidhi.
I have the earth for centuries in search of, not given, but born.
Alipatikana.
I am not like you.
Everything I am is yours.
Alikuja akafahamishwa na Dracula. Everything that I am is what you are. Hai, mwanzo akamuuliza kwa lake, kwani unakimbia namna gani? Eh? Mimi naenda kugeuka napata umeshafika. Naenda kugeuka napata umeshafika. Wow. Jamaa wetu naye ni wakati na kuingilia. Dracula alimchukua manzi na kisha akatoweka na yeye. Ah, oh makosa. Alimchukua maskini wa Mungu manzi wetu Mary na kisha timu basi akatoweka na yeye. Cheki venye kinapita hamsa bila Kenyatta. Naye jamaa wetu akachomoka basi kule mitaani akakuja kumtafuta sasa yule Dracula. Wewe huku nako kuna sherehe ya kupeana nini? Rodhari hiyo. Unaona? Leo hii kuna sherehe ya kuagushiana, yani ya kurushiana mikufu. Ah, we jikilia cio muno we. Yani ni sherehe mtazamaji ya kurushiana mikufu. Venye kuna kuwaga na sherehe ya Jamhuri Day, venye kuna kuwaga na sherehe ya Singoinga Day. Sasa hapa kuna sherehe ya kurushiana mikufu. Ah, we jikelia cio we mani nirushia hiyo manzejo. Yani ni sherehe mtazamaji, watu wamekuja kusherekea hapa, kazi yao ni kurushiana mikufu, wengine wanapeana cheki, lakini hapa kuna mavampire zinanyonya watu damu stara kama hiyo. Wewe wale mamazi na ambao walikuwa wamesusiwa na Dracula akina Solina wako hapa bado wanasusi watu. Washalala. Akachungulia akamuona Solina, akaona hapa barishika basi jitu la kike kwa jina la Lucy. Hali kadhalika na jitu lingine sasa. Na jamaa wetu akajua inyui, wacha hivyo unaniwekea kibonye star. Wewe, no gota the kinyo kiugo yaku. Bwana letea mimi ujinga. Ocheki manino.
Son.
Akapata wale mavampa wamemgoja kidogo hivi. Ayaye. Walikuingilia. Ukavawe. Solina akamwambia unajua nataka kukupea. Unaona zinaubuka. Ha? Zinaubuka. Aja motoka we. Ha.
Mujaribu kunikaribia, umogu ageria kuguhiriria. Mtu ajaribu kunikaribia, lakini mamazo anamwambia tunaenda kukuhekia hinya we. Tutakupea cha nguvu. Tunakupea cha nguvu. Na unaona ziko tatu mtazamaji, cheki. Wa, mamazo wako watatu na wanataka kumpea jamaa wetu cha nguvu. Tunaenda kukuhekia hii. Unaona venye uko handsome? Wewe niko tazama dunia. Sasa jamaa wetu alivunja msalaba, akadunga kimoja. Unaona? Akadunga kimoja katikati ya roho. Moja kati ya zile mavampire imedungwa katikati ya roho star kama hiyo. Yaani unaweza nidunga na mti badala unidunga na kitu simple. Patwa moja na ziliona jamaa wetu ameharibika, basi zikampata moja na kisha hatimaye zikambeba kijana wetu. Sasa mtazamaji, nataka ukae usikize, utazame kwa makini sana. Mwanzo sasa huyu Dracula, na kabla mtazamaji haujaona kitu na ambao nataka kukuonyesha hapa, tafadhali uokoke. Kama haujaokoka, tafadhali naomba uokoke. Kabla ni kuonyesha kitu na ambao nataka kukuonyesha hapa, juu watu wote na ambao hawampendi Yesu, hui, watu wote na ambao walishawahi msaliti Yesu, mjue sasa nataka kuonyesha ukweli wa maneno. Nataka kuwaonyesha ukweli wa maneno. Kwa hivyo tafadhali kama haujaokoka, uokoke. Huku nako manzi wetu aliumwa. Manzi nasikia vizuri guy. Manzi anasikia poa. Mwanzo ameumwa basi na kile kiDracula. Ameumwa na Dracula. Manzi wetu Mary ameumwa na Dracula. Lakini sasa mtazamaji kumbuka, yeye hawezi akabadilika. Mwanzo yeye mwenyewe ni part of Dracula. Unaona? Yeye mwenyewe ni part of Dracula. Sasa mtazamaji, nataka utazame vizuri sana. Mwanzo Dracula aliamua kumuonyesha yeye alitokaga wapi. Kwanza manzi akaambiwa onja damu. Unaona? Anaonja damu star kama hiyo. Kisha akaanza kumuonyesha. Wakati aliweza kuonja damu yake Dracula, hapa ndipo alianza kuona kumbe mtazamaji, Dracula ni Judas Iskarioti. Na ndio maana niliwaambia watu wote na ambao hamjaokoka muokoke. Mwanzo kumbuka, Judas Iskarioti ndiye na ambaye alimuuzaga Yesu Kristo masilva. Wakati Yesu Kristo aliweza kusulubiwa, Judas Iskarioti akaamua kujinyonga, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zikamkataza Judas Iskarioti kukufa. Kwa hivyo kamba na ambayo alikuwa anajinyonga nayo na ilikuwa mpya ikakatika kigaikani kale.
Sky.
Unaona? Judas Iskarioti
The silver.
mwenye aliuzaga Yesu hapa basi mapeni 3. Mapeni 30 ukipenda, yani 30 silver coins. Wakati aliona Yesu Kristo ameweza kusulubiwa, yeye aliamua kujinyonga. Lakini kigaikani kale kabla hajaikata roho, kamba likakatika. Wakati kamba liliweza kukatika na alikuwa amekufa nusu. Alikuwa amekufa nusu. Hapo sasa mtazamaji, ndipo huyu sasa yani hapo ndipo na ambapo Dracula alizaliagwa. Kwa hivyo Dracula ni Judas Iskarioti. Kwa hivyo ndugu brother wapenzi watazamaji, dada wapenzi watazamaji, vipi vipenzi vitazamaji, harakaribishi tososo tupenzi tutazamaji, tuhuka tupenzi tutazamaji, tafadhalini mtu yoyote na ambaye hajaokoka mjue very soon mtafanywa mavampire. Mnaona mtu alisaliti Yesu Kristo akawa Dracula, akalaaniwa, akanyimwa haki ya kukufa. Elewa mtazamaji, ni haki ya kila mtu kukufa. Usipokufa unafaa kwenda kustaki serikali, ni kwa nini haukufi? Mwanzo hiyo ni haki yako. Unaona? Huyu ni Judas Iskarioti mwenye na ambaye aliweza kumsaliti Yesu Kristo. Sasa baada ya kusaliti Yesu Kristo, Yesu Kristo alikamatwa na kisha timu hapa bila basi akahukumiwa, yani akaweza kusurubiwa. Wakati aliweza kusurubiwa, Judas Iskarioti akaamua kujinyonga baada ya kuona amefanya kitu cha ufara. Wakati aliweza kuamua kujinyonga, naye Mungu akakasirika, Akadai watu kama hawa, it is better to suffer than to die. Kwa kusaliti Yesu Kristo, it is better to suffer than to die. Kwa hivyo akalaaniwa na akanyimwa kifo, akanyimwa haki ya kukufa. Watazamaji, najua hii hamujawahi sikia kwa Biblia. Hii najua hamujawahi funzwa kwa kanisa yenu. Hata mapasta wote na ambao wanatazama leo hii, najua hii ni mambo mgeni na ambao mmejua leo. Kwa hivyo tafadhali pastor, kabla uende kuhubiri hii story kesho kwa kanisa, tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali unitumie sadaka, ama na mimi nikasirike niseme hautakuwa unakula. Niseme utakuwa unahisi njaa lakini hautakuwa unakula usiponitumia sadaka ya 310. Wow. Kisha manzi akafahamishwa sasa kuja umuume. Kuja umuume kijana wetu Simon Shepherd. Simon Shepherd aumwe shasha, afanywe moja kati ya syndicate ya mavampire. Unaona? Aweze kufanywa moja kati ya syndicate ya mavampire. Lakini jamaa wetu anamwambia, huyu Mary, Mary tafadhali, Mary, kai woi Mary, Mary wano mawajori yake. Wow. Jamaa wetu akaumwa. Cheki hizi venye na ambavyo zinashikwa hapa bila shaka basi na majigo things. Kuona kijana wetu akiumwa. Wow. Jamaa wetu ameumwa. Ah, damu yako ni tamu. Damu yako ni tamu sana.
Thanks.
Wow. Kijana wetu mtazamaji ameumwa. Kisha akachukua uswadi. Unaona? Akachukua uswadi. Lakini moja kati ya zile mavampire, moja kati ya zile mavampire kutazama kwa shingo lake jamaa wetu, ikaona Simon Shepherd hajaumwa, ni kupakwa amepakwa damu. Cheki. Sio kuumwa aliumwa, hapana, ni kupakwa alipakwa damu. Na mtazamaji, unasikiaga hakuna mtu na ambaye ameshawahi jua venye na ambavyo Dracula anaweza akakufa. Watu wengi wanasemaga ni moto. Unaona? Watu wengi wanasemaga ni moto. Na mimi naweza taka sana akufe ibakie ni mimi tu nakuaga imoto. Sasa huyu jamaa wetu kuweko hivyo, ati sasa manzi aweze kumaliza. Ndipo vampire moja ilitazama ikaona huyu mtu hajakatwa. Unaona? Hata hakuumwa. Huyu mtu hajaumwa. Kwa nini? Ni damu amepakwa. Mwenye alijua kichwa kikakatwa, kisha akamdunga basi Dracula. Unaona? Akamdunga Dracula. Hakumuuma kijana wetu, hapana. Anataka sasa hapa bila shaka basi kumwangamiza Dracula. Ah, Dracula na yeye akatokwa na wazimu shasha. Dracula 2000 ikuwa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Dracula ametokwa na wazimu. Dracula ametokwa na wazimu. Huku anamuuliza, do you think you can defeat me? Do you think you can kill me? Manzi akamwambia wacha hivyo. Wewe ulimsaliti Yesu Kristo. Ulimsaliti Yesu Kristo. Wewe Judas Iskarioti, wewe ndiye uliweza kusaliti Yesu Kristo. Baada ya kuona Yesu Kristo ameweza kuuawa, hapa bila shaka basi ukaamua kujinyonga, lakini kigaikani kale Mungu akakunyima kifo, akakunyima haki ya kifo. Ndio maana uligeuka ukawa Dracula. Ndio maana uliweza kugeuka na ukawa Dracula. Kwa hivyo sasa lazima tuweze kutafuta mbinu na ambayo basi tutaweza kukuua nayo. Lazima uweze kutafuta mbinu na ambayo utaweza kuuawa nayo. Lakini Dracula anamwambia, I am Antikua, mimi ni Antikua, I cannot die. Mimi siwezi nikakufa. Lakini jamaa wetu, manzi wetu Mary anamwambia never ever. Never ever never. Naye jamaa wetu alihandwa. Alihandwa na Serena. Bahati ni kuwa bunduki haina marisasi. Basa. Bunduki halina marisasi. Misa. Aisha. Pato mateke. Kijana wetu hapa bila shaka Simon Shepherd. Simon Shepherd. Pato mateke na lile jitu basi la kike kwa jina Serena. Serena. Serena ametokwa na wazimu.